Jina langu naitwa Phidesia Mwakitalima, ni mkurugenzi wa Phide Entertainment, waandaaji wa tuzo za wanaume ambazo zinaitwa Extraordinary Men Awards zinazofanyika kwa mara ya kwanza kabisa katika nchi ya Tanzania mwaka huu 2021. Lakini pia ni mwandaaji wa tuzo za wanawake ambazo ni tuzo za wanawake wajasiriamali zinaitwa Mwanamke Tuzo, ambazo kimsingi zimefanyika mwaka huu mwezi wa 3, siku ya wanawake duniani, ambapo katika tuzo hizi za wanawake, wanawake zaidi ya 20 walijipatia tuzo katika maeneo mbalimbali ya ujasiriamali. Tuzo za wanawake zililenga kategori tatu. Kategori ya kwanza ilikuwa ni ya mwanamke bora, mwanamke bora mjasiriamali, lakini pia tukasema kuna vikundi, kwa sababu si wanawake wote wanafanya biashara. Wanawake wengine wanaungana pamoja, wanafanya biashara pamoja, kwa hiyo kinakuwa kikundi. Tukaweka kategori ya tuzo za vikundi ambako vikundi mbalimbali pia vilishiriki, na tukawa na kategori ya binti mjasiriamali. Tunaamini kwenye mwanamke kuna binti, na mabinti wajasiriamali wapo na walijitokeza mabinti wajasiriamali. Kati yao tulipata washindi ambao walishinda tuzo hizo za mabinti wajasiriamali katika tuzo za mwaka huu za wanawake.
Naitwa Gerard Elieka Munisi, ni katibu wa siasa na uenezi mkoa wa Arusha, ambao ndio wasimamizi wa ilani. Cha kwanza nichukue nafasi hii kumpongeza sana dada yetu Phide kwa kuanzisha tuzo kwa ajili ya viongozi. Ni mara nyingi watu walikuwa wanazoea hizi zawadi wanapewa wakati wa Mei Mosi, lakini sasa hivi ameenda mbali kutaka kutambua viongozi. Viongozi wako aina nyingi. Kuna viongozi wale wa kichama, kuna viongozi wa serikali, kuna viongozi mpaka mabalozi, na ni watu ambao wanahitaji kweli wapate tuzo ili kuongezea motisha zaidi ya kufanya kazi zao na ili kutambua wale jamii wanaowaongoza wanawachukuliaje wakati wa uongozi wao. Kwa hiyo mimi nimpongeze kwa ajili ya kuanzisha tuzo hizi, lakini niseme tu tuzo inamfanya yule aliyepata kufanya kazi kwa bidii zaidi, lakini pia inamsaidia yule ambaye hajapata aone kwamba kumbe nikijitahidi katika kuwahudumia wananchi na mimi nitapata tuzo siku moja.
Wanaume ni tuzo ambazo mimi binafsi nimeona ni tuzo ambazo zitaleta changamoto kwa wanaume, kwa sababu si kwamba wanaume hawakuwa wanachapa kazi, walikuwa wanachapa kazi sana, lakini ni kwamba walionekana kwamba ni mazoea, ni kawaida kwao kufanya kazi. Lakini kumbe hii itakuja kustimulate, kuonyesha kwamba hakuna mtu duniani ambaye hahitaji kupata nafasi ya kupewa hongera.
Kwa majina naitwa Elizabeth Rodrick Mayani. Wengi hapa mjini Arusha wamezoea kuniita kwa jina la Mama Shombe. Kampuni yangu ni kampuni ya New Look Bridal. Kwanza ninapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunitunuku tuzo hii. Pia niwashukuru Phide Entertainment kwa kuandaa mashindano haya na kutupatia tuzo hizi. Tuzo hii inakwenda kuinua, kwanza imeshainua biashara yangu kwa kiwango kikubwa sana. Imeinua biashara yangu kwa kiwango kikubwa kwa sababu wengi hata waliposikia na walivyoona tulipata tuzo hizi, wengi walitaka kutafuta duka letu liko wapi. Na maharusi wengi wamekuja kupitia tuzo hizi kuona kwamba New Look Bridal wako wapi. Kupitia tuzo hii nimeweza pia kupata kibali, na subutu kusema ni kibali cha kumvalisha mtoto wa prophet mkubwa, nabii mkubwa TB Joshua, binti yake Sera ameweza kuvaa katika duka letu la New Look Bridal. Ushindano ulikuwa mgumu kidogo kwa sababu tulikuwa washindani zaidi ya, niseme labda zaidi ya mamia mamia ya watu, ukumbi ulikuwa umejaa, lakini tuliopata bahati ya kushinda ni wachache ambao hatuzidi hata 20.